Ni muda mrefu mkoa wa Ruvuma umepotea katika ramani ya michezo, hasa mchezo wa soka, ambapo vilabu vya Majimaji, Mlale JKT pamoja na Mighty Elephant ambazo zilikuwa katika madaraja ya juu, sasa vilabu hivyo havipo katika ramani ya michezo, hali inayosababisha mashabiki wa michezo mkoa wa Ruvuma kukosa burudani.
Ila nyumbani ni Lindi.
Lakini sasa mwanga wa michezo umeanza kuonekana baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua Kanali Ahmed Abbas kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ambaye historia yake ya michezo katika mkoa wa Ruvuma haiwezi kufutika pale alipoiongoza klabu ya JKT Mlale kufika daraja la kwanza, na ilihitaji pointi moja tu kuweza kuingia ligi kuu Tanzania bara, na ilipoteza mchezo wa nyumbani ilipocheza na klabu ya Kinondoni Manispaa ambao wao walipanda ligi kuu.
Haya, wale ndugu wanataka kuingia fainali sasa.
Uwepo wa Kanali Ahmed Abbas katika mkoa wa Ruvuma umeibua wadau wa michezo wa mkoa wa Ruvuma ambao wao wanaamini sasa michezo katika mkoa wa Ruvuma inaenda kuinuka. Na katika siku ya Idi, mkuu wa mkoa wa Ruvuma aliandaa bonanza la michezo na klabu ya Kazalo waliibuka mabingwa na kuondoka na kitita cha shilingi 500,000.
Ni jambo zuri, jambo zuri kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameendeleza pale ambapo tunaweza kusema aliishia. Aliishia kwa sababu kwa sisi ambao ni wanamichezo wa muda mwingi hapa mkoani Ruvuma tunamfahamu Kanali. Kanali Abasi ni mtu wa michezo tangu akiwa CO pale 848 kama niko sawasawa, kikosi cha jeshi la kujenga taifa Mlale JKT. Na ile Mlale ambayo ilicheza mchezo wa mwisho ikihitaji sare dhidi ya KMC, lakini KMC wakatufunga goli moja hapa Songea, ndo afande Kanali Abasi alikuwa ndio CEO pale, ndo alikuwa mwenyekiti wa timu. Kwa hiyo kumpata ni kama alivyokuwa anasema MC wa shughuli hii kwamba hii ni mradi mwingine ukiachia mbali miradi ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akituletea ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma, lakini pia kutuletea Kanali Abasi, huu ni mradi mwingine mkubwa wa mabilioni ambao ametuletea wana Ruvuma. Kwa kwetu sisi wana michezo, tangu tuliposikia kwamba Kanali Abasi anakuja mkoani Ruvuma, kiukweli tulifarijika sana na tukawa tunaona sasa mwanga kuelekea kwenye michezo hasa football. Tukawa tumeanza kuona kitendo cha kuwasema Kanali Abasi anakuja mkoani Ruvuma.
Kwanza tunamshukuru mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas kwa jambo ambalo amelifanya ili kupitia ofisi yake. Kwa sisi wana michezo kwa kweli tumepata mkombozi, kwa sababu ujio wake tu ameweka tamasha hili kubwa kabisa la Idi. Ameona asisherekee peke yake, asherekee na wananchi au wanasoka wa Songea manispaa pamoja na mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo kama unavyoona wananchi wamejaa, lakini mapokeo yao kwa mkuu wa mkoa huyu ni makubwa na mafanikio wanayaona yako karibu sana.
Experience na mkuu wa mkoa wetu kwa sababu nilishakuwa naye pale Mlale nikiwa nacheza Mlale. Nakumbuka usajili wangu wa kwanza nilifanya ofisini kwake akiwa CEO wa Mlale. Kwa hiyo namjua ni mpenda michezo, ni mtu wa kupenda maendeleo. Umeona leo siku ya Idi umoja huu wa watu umekusanyika kufurahi pamoja, lakini ushauri mkubwa kwenye hili bonanza umeandaliwa ili kujenga na kuimarisha michezo kwenye mkoa wetu wa Ruvuma.
Tunaamini mkuu wa mkoa wa Ruvuma anataka kuwa mtu wa michezo, na hata pale tulipokwama kuhusu michezo, masuala ya timu zetu kuna kufanya vizuri, tunaamini ujio wake anaweza akafanya jambo jema zaidi. Na sisi kama watu wa mkoa wa Ruvuma tunampokea mkoa wa Ruvuma, tunamwambia kwamba Ruvuma tunapenda sana michezo, tulikosa mtu wa kuwa mbele wa kutuongoza. Kwa hiyo ujaji wake inaweza kawa ni fursa ya kusogeza mafanikio wapi mbele. Kwa hiyo tunaamini uwepo wake Kanali Abasi hapa mkoa wa Ruvuma, tutakuja kwenye mpira wa Super League kwa sababu yeye ni mtu wa michezo.
Mkuu wa mkoa kwanza nadhani tunasema kama gia ameanza kwenye gia kubwa, na ni kama mwanamichezo alikuwa Mlale, unakumbuka kipindi kile Mlale alivyofanya vizuri, alikuwa mshindani mkubwa Majimaji, kidogo tuwe ligi kuu, lakini bahati mbaya KMC akapanda, na kama sasa amekuja, tunamshukuru Mheshimiwa Samia kutuletea mkuu wa mkoa ambaye ni mwanamichezo. Tunategemea kupitia kwake atatuhamasisha, atatuweka pamoja, mwisho wa siku mchezo utarudi mkoa wa Ruvuma.
Akiwa kwenye bonanza la Idi ambalo limeandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma na lilifanyika katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas amesema licha ya michezo, serikali ya awamu ya sita imetekeleza miradi mikubwa katika sekta mbalimbali mkoani Ruvuma.
Ndugu zangu, leo niliamua kwa makusudi kabisa nije niungane nanyi katika bonanza hii, ikiwa ni Sehemu ya kusherehekea kumalizika kwa mfungo wa Ramadhani na kuanza kwa sikukuu hii ya Idi. Nimefarijika sana, mmehudhuria kwa wingi, tumefurahi pamoja tangu asubuhi mpaka sasa. Nasema asanteni sana. Shughuli hii ya bonanza inafanyika ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona pia nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kwa taifa letu, sisi Ruvuma tukiwa ni wanufaikaji wakubwa wa kazi zake hizo. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeshuhudia maendeleo makubwa ndani ya mkoa wetu. Iko miradi ya kimkakati imetekelezwa, lakini pia iko miradi ya kimaendeleo. Kwa uchache nitaje uwanja wa ndege kama mradi wa kimkakati uliotekelezwa ndani ya mkoa wetu kwa zaidi ya bilioni 37, lakini vile vile kuna barabara ya Mbamba Bay Mbinga ambayo imetekelezwa kwa karibu bilioni 124, lakini vile vile kuna bandari mbili, bandari ya Ndumwi na bandari ya Mbamba Bay ambazo nazo zimetekelezwa kwa bilioni nyingi za fedha. Lakini ndani ya mkoa wetu hapa kuna hospitali ya rufaa ya mkoa nayo imetekelezwa kwa fedha nyingi.
Kutoka katika dimba la Majimaji, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.